Hawa ni vijana wawili ambao wanaitwa Kishari pamoja na Mleu ambao wamejichukulia umaarufu mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na aina yao ya comedy ambayo wanayoifanya. Miongoni mwa video ambayo imetrendi sana mtandaoni ni hii inayohusiana na mwezi Januari. Mara nyingi watu wengi wamekuwa wakiuzungumzia kwamba ni mwezi wa heka heka. Hii ni video fupi ikiwaonyesha jinsi ambavyo wanavyozungumzia mwezi wa Januari, lakini pia tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza nao kuhusiana na idea yao pamoja na mambo mengine.
Mwejese.
January is coming.
Januari inakuja kwa kishindo.
Januari inakuja.
Januari inakuja na moto wa ajabu.
Januari inakuja utajua ujui.
Na Januari hakuna mvua ya kupalilia.
Januari inakuja na ada.
Yaani utataka fenesi.
Januari inakuja na rejesho.
Inakuja na mkopo kwa
Januari inakuja na sare ya shule.
Endelea kusema bia ni tamu.
Januari inakuja na kodi ya nyumba.
Snap sana.
Wewe endelea kudamsha, andika somewhere in Africa.
Jifanye kabichi ni ya nguruwe.
Haki ya Mungu dagaa umezisusa wewe.
Unasema ni chakula cha mbwa misumari.
Na wakati unaenda sokoni kutafuta nani ngogwe, wasambaa kwa maliza.
Yaani wasambaa kwanza, wasambaa na tabia kupigana simu.
Ndio.
Halo. Ngogoza. Ngogwe zimeingia, twende tikachukue ngogwe zetu na sisi.
Wewe nakueleza hivi Mbegu.
Mweleze.
Utapambana na hali yako
Ugali wa chumvi na ugali na uji utaliwa sana hapa.
Na usitutukane, sisi tumekueleza tu.
Na ukitutukana kimoyomoyo na wewe mwenyewe lanye.
Jina langu naitwa Zuberi Donald Ulaya almaarufu kama Mr. Mleu kutoka Zuri Comedy. Ni sisi tunafanya comedy fulani hivi ambao ni amazing kinoma noma. Kiukweli comedy yetu inatusaidia sana. Ya comedy yetu sisi inatusaidia sana. Kwanza tunamshukuru Mungu mpaka hapa tulipofika. Watu wamepokea na watu wanazidi kuipokea sana. Faida ambazo tunazipata sisi, tunapata faida sana kwenye matangazo, tunamshukuru Mungu, lakini pia katika kazi zetu za ufundi wa gereji tumekuwa tukipata wateja wengi sana. Unaona eh?
Kwa majina kamili naitwa Linus Frank Malia, ni Mchaga wa Kibosho, almaarufu wananiita kama Kishari. Kuna clip moja hivi ya Januari tulikuwa tunakumbusha watu wale bata sana, lakini wawe na mfumo wa kuweka akiba ndani. Usile pesa yote, kwa sababu mwisho wa siku unakuja unakutana nacho mzee. Kabichi utaiona kama nyama ya kuku ambayo imeokwa. Yeah. Kwa hiyo sisi tukasumbuana sokoni. Mtu akishanunua kabichi yake mseme mkaigombania mzee. Habari ndio hiyo. Unajua mara nyingi Disemba watu wanatumia pesa mingi sana, na Januari inapofika kila mtu analalamika mwezi ni mgumu. Lakini kumbuka Januari inapokuja inakuwa ni mwezi kama miezi mingine tu. Sema katika mpangilio wako wewe wa kuhifadhi pesa zako ndio ulikuwa mbovu. Kwa hiyo tukawa tunawakumbusha watu kabla Januari haijafika wajipange vizuri, maana Januari inakuja na mambo mengi. Disemba ilikuja na starehe, Januari inakuja na majukumu. Kwa hiyo you have to be careful wakati unatumia pesa zako, hakikisha unazitumia vizuri, na Januari inapokuja usimlalamikie mtu, maana wakati ni mgumu kwa kila mtu, hamna wakati mzuri.
Najua watu wengi watakuwa wanajiuliza sana labda idea ya Januari ilikuja vipi. Wakati tunaenda kushuti clip tulikuwa tuna idea ya Januari kabisa. Lakini tulipofika wakati tunashuti ile clip tulipata idea kwamba this time watu wanakwenda kusherehekea sikukuu mbalimbali, kwa mfano kama Christmas na mwaka mpya. Tukasema mara nyingi watu wengi wamekuwa wakitenga fungu kwa ajili ya kusherehekea Christmas na mwaka mpya, ndugu jamaa na marafiki. Tukasema sasa hapa tunaweza tukapata idea kwamba tukasema hivi kwamba nyie kuleni bata sana mwezi wa 12, lakini Januari is coming, kwamba Januari inakuja na mambo mengi. Kama unavyojua Januari inakuja na ada, Januari inakuja na kodi. Kuna wengine wanakuta hapo katika vikundi wana marejesho la kurudisha kila mwezi. Kwa hiyo itakapofika tarehe 31 kuingia tarehe 1 Januari kwamba yule mtu ana rejesho. Kwa hiyo tukapata idea kwamba kumbe tunaweza tukafanya kitu fulani hivi. Kwa hiyo ni idea ambayo ilikuja tukiwa location. Yes. Neno letu kwa watu wanaotufuatilia, kwa kweli tunaomba mzidi kutufollow katika account yetu ya Instagram Zuri Comedy. Lakini pia tunataka tuambie kwamba muda sio mrefu tutakwenda katika vipindi vya television. Kwa hiyo Mungu atakapoweka mkono na baraka zake mtakuwa mnapata sasa vitu vingine tofauti. Yes.
Kitu kingine tunawashukuru sana Watanzania kwa kutupokea, kwa sababu bila wao tusingefika hapa. Tunashukuru Watanzania, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Ya na nje ya nchi watu wanatufuatilia mpaka nje za nchi, nchi za nje huko Marekani, Uarabuni, tunapata komenti nyingi kinoma noma.
Na nje ya nchi pia.
Kwa hiyo big up sana, tunaomba muendelee kuwa pamoja na sisi na tutawapa ladha tofauti tofauti ambazo nyinyi wenyewe kwanza mtashangaa tunazitoa wapi.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com, na hapa ni Arusha na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.